Asanja Media, ubora na uhakika wa habari.
Ya usimamizi wa bandari Tanzania ni kujadili na kupata suluhisho ya changamoto zisizo za kikodi kiforodha ambazo zinaathiri biashara ya ushoroba wa kati. Na changamoto hizi kwa ujumla wake zinaathiri mwenendo mzima wa biashara ya usafirishaji wa mizigo pamoja na bandari, kwa sababu zinaongeza muda wa usafirishaji wa mzigo, lakini zinaongeza pia gharama ya usafirishaji wa mzigo. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu leo nimezindua kikao cha wadau ili waweze kujadiliana pamoja na kuja na suluhisho la kila changamoto na mpango kazi wa kuziondoa. Suluhisho ya changamoto zisizo za kikodi kiforodha ambazo zinaathiri biashara ya ushoroba wa kati. Na changamoto hizi kwa ujumla wake zinaathiri mwenendo mzima wa biashara ya usafirishaji wa mizigo pamoja na bandari, kwa sababu zinaongeza muda wa usafirishaji wa mzigo, lakini zinaongeza pia gharama ya usafirishaji wa mzigo. Mamlaka inachukua hatua kadhaa kutatua hizo changamoto, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujenga miundombinu ya kisasa kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini na kwenye barabara ambako tunashirikiana na wadau wengine.
Ni muhimu sana kwa sababu tutaenda kuona sasa changamoto ambazo wadau halisi wanaziona ambao wako kwenye ground wanaotumia huu ushoroba, kwa sababu wao ndio wasafirishaji. Lakini tukishazipata hizo changamoto, wao sasa kupitia kikao hiki wataweza kutoa mapendekezo ni namna gani sasa ya kuweza kuzitatua changamoto hizi, hatimaye sasa kurahisisha biashara kupitia ushoroba huu na kuweza kufungua malango ya kibiashara. Mwisho wa siku tunauona uchumi wetu ukiwa umepanda juu. Kwa hiyo kauli ya serikali ni kwamba maoni na mambo yatakayojadiliwa kupitia mkutano huu, kikao cha leo, tutayapokea sisi kama serikali, tutayafanyia kazi na kujadili changamoto ambazo zinaikabili ushoroba wa kati ambao ni muhimu kwa ajili ya kuzihudumia nchi ambazo zinapakana nasi kama Zambia, Kongo, Zimbabwe.
Asanja Media, ubora na uhakika wa habari.